Viongozi wa dini, Baba Askofu mliopo, mashehe tukiongozwa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye ana nyadhifa nyingi, natambua wote kuwepo katika meza hii kuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wetu wa dini wanavyotuandaa kiroho kuelekea siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Nimefarijika sana kuyasikia yote, na mlichokuwa mnakifanya mnawaandaa Watanzania kutafakari thamani ya Tanzania kuliko nafasi binafsi wanazogombea. Tanzania ilitunzwa na waasisi, ndio maana tukaikuta. Lakini sisi ambao tupo tuna dhamana ya kuhakikisha Tanzania haikatiki mikononi mwetu. Amani hii ambayo ni tunu, ni zao la uwajibikaji, commitments ya viongozi waliotutangulia. Sisi wajibu wetu ambao tunaendelea kupokea kutoka kwa viongozi waliotangulia ni kuendeleza mazuri ya Tanzania. Ukitaka kujua Tanzania ikoje, nenda nje ya mipaka ya Tanzania, usikilize watu wanavyoisema Tanzania. Utapata faraja kwa neema na baraka nyingi ulizojaliwa kuzaliwa Tanzania. Mimi kamanda wenu mtiifu sana, nimepokea maelekezo. Nimepokea maelekezo. Baba Kakobe amesema msiendelee kuwa wapole mpaka mwisho. Mimi nasema baba, wakiwa wapole na sisi tutaendelea hivyo mpaka mwisho. Na tumejipanga kutochokozeka kirahisi. Lakini pale ambapo mtu kwa vitendo vyake, kauli zake atakusudia kuingiza nchi hii kwenye shida, atapata yeye shida. Nichukue platform hii ambayo viongozi wa dini wakisema sisi wafuasi hatutegemei wala kutarajia kusema chochote. Nikope maneno yao kuwaomba Watanzania wote tuithamini Tanzania yetu, tufuate sheria za nchi yetu ambazo zimetungwa lakini zinaendelea kutufanya kuiona Tanzania ni mahali pazuri pa kuishi. Tuwe wanyenyekevu, tufuate sheria, tuzitii sheria zilizopo, tuheshimiane, kwa sababu kupitia heshima hiyo ya kuheshimiana hakuna atakayekuwa na hamu ya kumtukana mwenzake, kumdharau mwenzake wala kumnyanyasa mwenzake. Mwisho ni waombe Watanzania wote, viongozi wa dini mliopo, lakini watakaopata fursa ya kusikiliza, waendelee kuiombea amani nchi yetu, waendelee kuwaombea viongozi waliopo na watakaochaguliwa, waendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zao. Duniani hapa tunapita na maisha ni mafupi sana. Maisha ya maana yako baada ya maisha haya. Mwisho kabisa, niwaombe Watanzania wote wapuuze maneno ya vitisho na badala yake wajiandae kujitokeza kwa wingi tarehe 28 mapema, wawahi kwenye vituo vya kupigia kura wakatimize haki yao ya kikatiba ya kuamua kumchagua kiongozi ambaye wanafikiria atawaletea maendeleo na sio kiongozi atakayewaletea vurugu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha mambo yote yatakuwa sawa, na hilo hatutanii, tuko vizuri. Na kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo, asanteni sana, na tunaendelea kujiweka mikononi mwenu. Endeleeni kutuombea ili tutimize wajibu wetu bila kupepesuka. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atubariki sote.